Bwana Yesu asifiwe. Tukajifunze neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 28. Biblia inasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ndugu yangu, tafakari katika maisha yako, ni mzigo gani ambao umekuelemea hata umeshindwa upeleke wapi? Lakini Yesu anasema njoo kwake, wewe unayesumbuka na kulemewa na mizigo, yeye Bwana atakupumzisha. Umejaribu kuwaelezea marafiki zako matatizo yako, umejaribu kuwaelezea marafiki zako shida zako, umejaribu kuwaelezea marafiki zako kile kinachokusumbua, lakini wameshindwa kukusaidia. Lakini Yesu siku ya leo anasema ukileta mizigo yake atakupumzisha. Haijalishi ni shida gani, maana hakuna jambo gumu la kumshinda Bwana Yesu. Umewaeleza ndugu zako, wameshindwa kusaidia, lakini Yesu anasema njoo kwake, wewe unayesumbuka na kulemewa na mizigo, naye atakupumzisha. Tafakari ni mzigo gani unaokusumbua katika maisha yako. Kukosa amani nao ni mzigo. Kutofanikiwa katika maisha yako nao ni mzigo. Mpaka unashindwa kulala kwa sababu ya mawazo ya mambo ambayo yanakuzunguka, nao ni mzigo. Yesu anasema ukija kwake, wewe unayesumbuka na kulemewa na mizigo hiyo ya mawazo, mizigo ya kutofanikiwa, yeye atakupumzisha. Amejiweka wazi kabisa kwamba wewe unayesumbuka na kulemewa na mizigo utapumzishwa naye. Biashara yako kutoendelea ni mzigo. Kazi yako kutopandishwa cheo ni mzigo huo. Njoo kwa Yesu ili akupumzishe na hali yote inayokusumbua. Yesu akikupumzisha utapata pumziko la kweli kweli, utapata pumziko. Kuishi katika maisha ya tamaa hadi unataka kuiba. Wewe hautaki kuiba, lakini unajikuta umeshaiba. Huo nao ni mzigo. Yesu anasema njoo kwake atakupumzisha. Njoo kwake atakupumzisha. Hakuna jambo gumu la kumshinda yeye. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Aliyefanya jana hata leo anaweza kafanya kwako. Aliyefanya kwa wengine hata kwako anaweza kafanya. Aliyefanya kwa yule akafanikiwa hata kwako anaweza kafanya. Cha msingi ni kwamba uje kwake, ujikabidhi kwake, ili akutue mizigo inayosumbua maisha yako, akutue mizigo inayosumbua afya yako. Afya yako imekuwa inakusumbua, huo nao ni mzigo. Njoo kwake Yesu akutue huo mzigo wa magonjwa. Mzigo wa magonjwa, njoo Yesu akutue.
Afya yako imekuwa haieleweki. Yesu anasema njoo kwake, wewe unayesumbuka. Anataka watu wanaosumbuka na waliolemewa na mizigo, mizigo ya kukataliwa, mizigo ya magonjwa, atakupumzisha. Ukija kwake, ukamkiri yeye, naye atakupumzisha mizigo yote inayokusumbua. Maisha haya ni lazima uangalie ni nani ambaye anaweza akutoa mizigo yako. Tafakari maisha unayoishi. Yawezekana maisha unayoishi sio ya kwako. Unaishi maisha ambayo sio ya kwako kwa sababu ya mizigo ambayo imekuzingira katika maisha yako. Unaishi maisha ambayo sio ya kwako kwa sababu mizigo imekuzunguka. Lakini Yesu anasema njoo kwake, wewe unayesumbuka na mizigo na kulemewa na mizigo, naye atakupumzisha. Maisha yako hayaendi. Huo nao ni mzigo. Njoo kwake Yesu akupumzishe. Tafakari njia zako. Unatamani kufanya mazuri lakini unajikuta umeangukia pabaya. Unafanya mabaya, unafanya mabaya, ni kwa sababu ya mizigo ambayo imekuzunguka. Yesu anasema njoo kwake akutue. Wewe unayesumbuka na kulemewa na mizigo, yeye atakupumzisha. Haleluya, haleluya, haleluya.